Ebana, kuna stori ya mke wa Alikiba pamoja na Alikiba mwenyewe ambako ni stori ambayo imewafanya Watanzania wengi kuweza kuzungumza na kusema kwamba Alikiba ni mfano wa kuigwa sana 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 kati ya wasanii wengi ambao wanazaa na wanawake alafu mwisho wa siku kama wanavimbiana. Tunajua sio siri tena na kulingana na kile ambacho kinazungumzwa toka Oktoba mwaka jana ambayo ilikuwa ni kwenye tarehe 11 kuwa Alikiba amemtaliki mkewe Amina Khalif, bado upendo upo baina yao wawili, kwa sababu King Kiba amemtakia heri ya kuzaliwa mama watoto wake huyo ambaye pamoja na watoto wawili, akamwandikia happy birthday mama watoto, Allah akupe hitaji lako la moyo. Unasomeka ujumbe mmoja kwenye Instagram page ya Alikiba kwenye Insta story yake. Ukienda hadi sasa hivi utakutana na ujumbe anasema happy birthday to you mama watoto, lakini pia akaunganisha na picha nyingine ya watoto alafu akaendelea kumtakia happy birthday. Sio siri tena, ili ni moja kati ya jambo ambalo liko wazi kabisa sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Alikiba kumtaliki mkewe Amina Khalif. Na tunafahamu story ni nyingi, kila mtu huwa anazungumza la kwake, especially ukishakuwa tena msanii ndio kabisa story kama design fulani hivi zinaongezeka, alafu zinakuwa popping, alafu zinakuwa nyingi zaidi kuliko ilivyo kawaida. So watu wakaanza kujudge na kuzungumza, unaona, yes, watu wakaanza kuuliza like, kwa nini Alikiba amemtaliki Amina? Kwa nini hawaishi wote? Kwa nini haya mapenzi yametengana? While we know kama ni kuhusu pesa wanajitosheleza, hakuna ambacho wamekosa. Ni kipi hicho ambacho kinapelekea ili penzi kufa? Mimi sasa katika hizo story ambazo wana wanauliza hayo maswali na ano hawajapata jibu sahihi, mimi katika kuchimbua chimbua, katika kudodosa dodosa, nikagundua kumbe story yenyewe iko hivi. Kama ulikuwa hujui, ngoja nikupe full story kuhusiana na issue nzima ya kwa nini Amina Khalif pamoja na Alikiba hawapo tena kwenye mahusiano, ila wanalea tu watoto sasa hivi. Kwanza kabisa story iliyopo kabisa, story katika vyanzo vya kuaminika ni kwamba Alikiba alikuwa anahitajika kuacha mziki na familia kina Amina, ambako walikuwa wanataka abaki tu akilea familia, akifanya ishu zingine, lakini pia akilea ndoa. Lakini kwenye ishu za mziki, kwenye industry achane nako, unaona, ambako Alikiba hakuwa tayari kabisa. Na story nyingine kindakindaki ni kwamba katika yale masharti ambayo Alikiba anatakiwa kusikilizwa kama mwanaume, basi kwa upande wa pili kwa Amina Khalif ilikuwa ni ngumu, kwa sababu pia ni mtoto wa kitajiri sana. Amina Khalif ni mtoto wa kitajiri sana, kwao wana pesa, tena sio pesa kidogo, wana pesa mpaka zimewazidia. Na ni moja pia kati ya kitu ambacho kinampa bidada huyu kiburi, ama tunaweza tukasema kiburi cha kumfanya yeye hata asiwe mnyenyekevu katika masuala ya mahusiano, kumvumilia mumewe anavyoharaso. Na tunajua Alikiba ni moja kati ya mwanaume ambaye amelelewa akaleleka kweli, na si mwanaume wa kuhangaika na kutaka kumchukua mwanamke alafu at the end of the day yeye amlelee. No, ni mwanaume ambaye anahitaji respect, lakini pia anapenda na anafurahi sana anapoona kwamba yeye ndiye anamlea mwanamke na mwanamke anamsikiliza, yani mwanamke awe chini yake. Lakini kwa Amina ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu kabisa, na ndio maana akapelekea sasa kwamba basi tu Amina Khalif achukue time yake, lakini pia na Alikiba achukue time yake, lakini bado upendo upo baina ya wawili hao, upendo upo kabisa. Ni vile tu itakuwa ni kuishi wametofautiana, hakuna sehemu wamegombana, and there is no any place kwamba imeandikwa kwamba waligombana. Hapana, hakuna. Ila kitu kilichotokea kwa Alikiba pamoja na Amina Khalif ni kwamba tu wameshindwa tuseme kufikia hatma ya hatma zao hazijagonga sehemu husika kwamba hapa ndo mwisho, sisi tunaenda hivi mpaka sehemu fulani. No, lakini wao wameamua kukatisha na kila mtu achukue time yake, kwa sababu kuna vile vitu ambavyo hawafanani, na tunajua mahusiano ya kimapenzi lakini pia ndoa ni kufanana kwa tabia, lakini pia kufanana kwa hatma, yani kwamba wote muwe at least mnalandana kwa vitu fulani fulani, kwamba huyu akipenda hiki na wewe unapenda, kwa mkienda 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 mkifika sehemu fulani Mnakuwa basi mnaishi kwenye sehemu moja, mnaishi kwa mtazamo mmoja. Focus, unaona mnakuwa mna focus kwenye kitu kimoja ama malengo yenu yanakuwa ni kimoja. Lakini unakuta sasa focus labda ni tofauti, unakuta Amina ana focus yake iko sehemu fulani, Alikiba iko sehemu fulani. Ukiwakutanisha, ukiweka chini, unaona kabisa hiki kitu kama vile hapana, mbona kama hakifiki, Yes, akikai sehemu ambayo inatakiwa kukaa. Kwa hiyo hii pia ni moja kati ya kitu ambacho kilipelekea wawili hawa kutokuwa pamoja, na mpaka sasa hivi kila mtu anachukua time yake, kila mtu anafanya maisha yake. I know guys, watu wengi watakuwa wanazungumza vitu vingi sana, especially kwa Alikiba kuendelea kuwa na ukaribu huo na mama mtoto wake, lakini pia mimi huwa namu appreciate sana Alikiba. Sijajua kwa watu wengine, lakini by myself huwa namu appreciate kwa sababu ni mwanaume ambaye licha ya utofauti huo ambao unaendelea endelea, lakini bado kuna vitu tu anavifanya, unajua kabisa kwamba huyu amefanya kutokana na kitu fulani fulani kinampelekea kufanya hivyo, na basi anafanya vizuri zaidi ya awali. Inakuwa ni tofauti kabisa na watu wengine ambavyo unakuta wanafikiria like Alikiba labda ana mahusiano nje, ana vidada shini na nini na nini, lakini yeye huwa anaweka heshima kwenye familia yake, na ndio maana anafanya vitu vingi sana kwa ajili ya familia yake, lakini pia kwa ajili ya watoto wake. Kuna siku alipakia clip fulani hivi ya video ya watoto wake. By the way, mmoja alikuwa anaumwa yule mdogo. Sasa katika kupakia kuna comments za mafans nyingi tu zilidondoka kumwambia sema nini, usingemwacha yule mwanamke nini na nini na nini. Lakini I think watu tu huwa hawaelewi side B. Wanapenda tu ile side A wanaiona ndio waielewe wao kwa sababu wanaiona ni side A, lakini side B watu huwa hawataki kusikiliza kabisa wala kuelewa. Yamkini ni kweli unaweza ukaongea ukamhitaji Alikiba, bora angefanya hivi angefanya hivi, hayo alright, lakini kumbuka yeye ndiye angeishi na yule mwanamke mpaka kufa kwake. Na by the way, kama kuna kitu chochote kigumu kingetokea kwenye maisha yao, yeye ndiye angekuwa kwenye trouble sana kuliko hata jinsi ambavyo nyie wananzengo mnafikiria. Kwa sababu sisi wabongo bwana, kitu kimoja kinanishangazaga sana kuhusiana na sisi, tunapenda sana kile tunachokitaka sisi au tunachokidhania sisi ndio kiwe kwenye maisha ya mtu au yeye ndiye afanye hivyo. Lakini unakuta mwanaume especially kwa Alikiba, mwanaume ambaye tunaamini huwa anasimamia misimamo yake na huwa hahangaiki sana, si kama wanaume wengine ambao tunawajua hawa kweli vitu vyao havitulii kwenye suruale zao. Basi Alikiba ni wa tofauti, ana misimamo yake, ana heshima, anaheshimu na ni kioo cha jamii kweli cha kuigwa. Ndio maana huwa tunasema king ni mmoja tu na atabaki kuwa king, kwa sababu kuna vitu vingi hafanani na wasanii wengine hawa chipukizi na walomtangulia na ambao wanakuja nyuma wadogo, hafanani kabisa. Alikiba always yuko unique kwa sababu pia ya matendo yake, hulka yake, lakini pia naweza nikasema na malezi. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification.